Kuna mastaa wengi wataondoka vibaya
Kwa maana ipi?
sana sana pale Simba pale.
Mm.
Mastaa wengi wataondoka vibaya,
Mhm.
maana Kombe la Mapinduzi ilikuwa mtego.
Kwamba twende.
Kombe la Mapinduzi ilikuwa mtego na wote
Ndio maana kocha kaamba acha vijana bibeba wote hao.
hivi. Wewe umewahi kumuona Saido na ugodfather wake anapelekwa kwenye Kombe la Mapinduzi?
Nani?
Saido huyo.
Au kina Kapombe.
Ingekuwa ni kipindi cha kina zamani, unakumbuka miaka kidogo tu ya nyuma, hata sio nyuma sana, ikifika michuano ya Kombe la Mapinduzi makocha wakuu huwa wanaenda zao kula bata.
Hata mapinduzi ya mwisho.
Lakini mnyama alienda na benchi lake lote la ufundi.
Beba kila mtu.
Benchi lake lote la ufundi, kaenda pale kocha mkuu Abdullah Benchikha General, kaenda na Farid kocha msaidizi, kaenda na Kamal kocha wa viungo, kaenda na Matola kama msaidizi, kaenda na managers, kaenda na watu kibao kule, lakini akaenda na full squad yake, Kasoro Chama, Mzamiru, Kibu, Manula, Zimbwe.
Wamemiss wachezaji sita pekee, wachezaji saba. Wachezaji sita wamekosekana.
Lakini wengi wote walioenda ni wale ambao wanapata nafasi pia ya kuanza, si ndio eh?
Pamoja na Aishi Manula.
Sasa ule ulikuwa ni mtego kwamba tuone hawa wachezaji wana deliver nini. Hawa wachezaji je, ni kwenye ligi tu ndo kocha alinafahamu mtihani. Ulikuwa unaitwa mtihani ule.
Kwa sababu watu wote wanaamini kabisa kwamba ushindani wa Mapinduzi ni tofauti na ushindani wa ligi kuu. Mapinduzi imefanya ni kama za pre-season fulani hivi. Sababu timu nyingi pia zinakuwa sio tough to that level, katika level hiyo. Kwa hiyo kwa nisema pia Benchikha alitumia kujaribu kumpakia mchezaji nafasi kuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho. Kila mtu alipata nafasi ya kuonyesha, kama linda mlango alitumia linda mlango wote.
Ndio. Kabisa.
Kasoro yule bwana mdogo tu Feruza kutumika.
Feru.
Lakini wengine wote walitumika, wote walitumika.
Hasa wametumika wote kwa sababu gani?
Abelo.
Ilikuwa ile imepangwa ile, imesukwa ile.
Kocha mwenyewe alitaka kila mtu amuone uwanjani.
Kocha anasema wachezaji wanalipwa mshahara, yes. Wanapewa bonus zao, yes. Basi mimi nataka wote niende nao ili niweze kuona kwamba watanifaa huko mbeleni, mbele ya safari. Lakini wazungu wanasema frankly speaking, yani ukiongea vya usema vya ukweli kabisa vya moyoni. Wakati kocha anaona na sisi pia huku nje tunaona.
Kwamba ule shule hamna.
Kuna baadhi ya wachezaji shughuli hamna, na
Kwa mfano unanitajie moja, moja twende hamna bila kupoteza muda twende haraka moja.
ni ukweli ulio wazi.
Anza na kule mbele mmoja.
Bana, Saido shughuli hamna.
Ama wewe Saido akatwe.
Saido shughuli hamna.
Akatwe.
Yaani mimi nimesema tu Saido shughuli hamna.
Nataka mbona nataka unaona kwamba inabidi wakati Januari hii wasipoteze muda.
Of course kama watampa mkataba ni wao, lakini kwa jicho la kiufundi, jicho la kidiplomasia na la kijasusi unaona kabisa Saido shughuli hamna.
Unaonaje? Mna namba moja, namba mbili.
Na ngoja kwanza nakupa vigezo vyake hata viwili tu.
Mimi sitaki vigezo vingi, kimoja maelezo.
Sasa ili watu waelewe, tuko na watu hapa.
Unatoa point, atoa point.
Point tu.
Point.
Saido, kwa nini Saido shughuli yake imeisha au hana shughuli sasa hivi? Msimu huu contribution yake ni ndogo sana, kuanzia kwenye ligi ya mabingwa, kwenye ligi kuu, lakini pia hata kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Saido ni manzokiza Said. Kwenye ligi ya mabingwa hajafunga goli lolote. Sawa sawa, Contribution yake ni ndogo kwenye ligi kuu pia na kwenye Kombe la Mapinduzi. Saido yule ambaye alitua Msimbazi alikuwa na uwezo wa msimu uliopita alikuwa ndio top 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 kwa sababu ali involves katika magoli mengi zaidi ya mchezaji yoyote. Alikuwa na magoli ya kutosha 17 na assist kibao tu, sio? Msimu huu yuko wapi yule Saido? Saido alikuwa bora sana kwenye kupiga zile free kick. Alikuwa anaitwa free kick king au free killer. Free kick killer, yani muuaji, kiwekwa tu pale vile jamaa anakuwekea kambani. Hajali iwe mita 28, mita 22, mita 18, mwamba alikuwa anaweka mpira kambani. Saido yule alikuwa anaweza kupiga penetration passes, alikuwa na uwezo wa kupiga diagonal sideway pass, alikuwa na uwezo wa kupeleka timu na kuipandisha timu apendavyo. Saido yule hayupo sasa hivi. Saido wa sasa kwa watu wenye jicho la mpira anarudisha pasi zake nyuma. Saido pumzi inakata, energy yake imekata, upepo mdogo.
Upepo mdogo.
Akitanguliziwa mpira Saido anakimbia, unamwona anadunda ging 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 ging, haukuti mpira, kasi imeisha, kazi na umri brother. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Simba, ili waweze kupata replacement sahihi ya Saido, inabidi watafute playmaker ambaye yuko vizuri katika eneo hilo, kwa sababu hata michuano ya Kombe la Mapinduzi yeye ndo alipewa nafasi ya kuchezesha timu lakini hakufanikiwa.
Ndio pale ambapo watu wakaanza kumkumbuka Chama, ubongo wa Chama ukiwa katika eneo lile, mwamba anaweka mipira kambani. Lakini kwa Saido Ntibazonkiza shughuli yake kwa sababu katika zile au vitu muhimu ambavyo anapaswa kuwa navyo Saido sasa hivi hana.
Hamna.
Unaelewa bana eh? Kupiga pasi za mwisho au kupandisha mipira juu, kupiga free kick, kupiga, yani sasa hivi Saido wanasema nehi babuji.
Mwingine? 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 Saido mwingine?
Atanisamee Swaiba.
Nani? Kuna Swaiba.
Phiri atanisamee.
Moses Phiri. Memtetea wewe hatimaye. Haya.
Unajua atanisamee kwa sababu gani? Unamtetea mchezaji pale ambapo unamuona anajituma, pale ambapo unamuona anawajibika, pale ambapo unaona work rate yake uwanjani, pale ambapo unaona anatabasamu uwanjani. Bana Mozi Phiri, hili kombe la Mapinduzi ndio limeenda kuonyesha dhahiri shairi kwamba yeye moyo wake sasa hivi hauko Simba.
Imeenda kuonyesha kwamba Robertinho alikuwa sahihi kumweka benchi, sio moyo. So, we don't speak about moyo hapa. Sawa, acha habari za moyo. Mlikuwa mnauliza wewe Robertinho ameweka benchi Phiri aanzi. Mlikuwa mnauliza kipindi ambacho Simba haipati matokeo au Baleke ameshindwa kuweka mpira wavuni. Phiri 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 anaingia afunge kimya mnakaa. Hapo dakika nyingi sakana kwenye Mapinduzi. Mechi zile Jamhuri si na nani anapewa yeye, wewe twende hapa. Jojo bench, Jojo bench. What?
Na habari
Wewe ulifikiri Robertinho hajui mpira?
juzi mimi nimeona kwenye kombe la Mapinduzi mwamba bana sio yule Phiri tena kabisa, ameisha.
Kwa sababu mimi nitegemea kwa aina ya mechi zidi hizi za Mapinduzi hizi.
Angefunga sana.
Kwa level ya mchezaji kama Moses Phiri, international player, Zambia international player, unalipo unakula hela nyingi, unakula bonus imenyooka
Kabisa.
ya Mohamed. Unaruka vile. Ya, atembee tu.
Na
Yaani in short kwanza wa Simba wenye eneo la mbele wachezaji wengi sana ambao ni wa kimataifa, lakini hawa delivery.
sasa ndio naenda kupa
Yaani wana mastrika ambao wanafanana. Hebu just imagine, tazama height ya Phiri, tazama height ya Jean Baleke. Zinafanana. Zinafanana. Yaani ni mastrika ambao hawana maumbile ya mastrika. Striker inabidi mtu fulani amejaa kama Erling Haaland, unajua zile kama Mzize ilivyo, kama Mzize ilivyo kama vile.
maumbo. Walter, utampata mtu kama Haaland wapi hapa mjini?
Nimesema Mzize, yani mwili, yani mwili.
Mwili Juma. Achana mwili. Njoo tuzungumzie kwa sababu alikuwepo hata washambuliaji tu wenye hate ndogo, lakini walikuwa wanafunga sana pia.
Kwa sababu ni maana nimekwambiaje, washabiki wa Simba wanafanana, yani Phiri na Baleke jinsi walivyo wanafanana, hata maumbile yao.
Okay, sawa. Ndio maana nakwambiaje? Paka hapo kwa Saido na Phiri. Huyu Mozi Phiri, wao wanaita Phiri lakini anaitwa Piri. Kwao kabisa Kizambia wanamuita Piri. Unajua Mozi Phiri ashapewa thank you eh. Pale alikuwa anakamilisha tu ratiba yake. Nakupa za friji bovu. Thank you. Yaani kinachosubiriwa ni salute General Mozi Phiri. Na mashabiki wa Simba nafikiri sasa hawatakuwa na doubt. Mwanzo walikuwa wanaumia kuona Mozi Phiri labda anakatwa, anaachwa na nini. Lakini kwa hiki ambacho pengine wamekishuhudia wao, contribution yake na nini uwanjani, nafikiri wanaweza kaungana na watu ambao wanaangalia mpira. Alafu mpira hujifichi.
Na unajua kuna kwa mazingira ya Afrika mchezaji mwenye miaka 32 maka na miaka kama 38 36 kwa mazingira ya Afrika.
Bana.
Kwa wachezaji wameweza kucheza mpira kuanzia 2000 na kitu 2000 na kitu. Yaani kuna namna mfano easy age wanachezesha. So ukisema kwa Phiri majeraha amekumba mara kwa mara, pia kasi yake pia imekuwa sio ile. Yaani kuna games niona aliwekwa pembeni. Sasa labda tunaweza tukaona ubora wake, huwezi kuona ubora wake. Na unajua mchezaji pia akiwa majeraha, akipata majeraha ya goti ya mara kwa mara pia iwage na athiri sana performance yake. Eden Hazard pia amekuwa ni mtu ambaye amekumbwa na majanga ya kuumwa magoti haya. Kwa hiyo ni eneo la mchezaji ambalo kama